Wewe kabila gani? Nyakyusa. Na Wanyakyusa nao hapo. Wewe umekuja hapa mwaka gani?
Nimekuja mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Ndio.
Nakumbuka ulileta huyu bwana alileta, ulileta nini?
Kifurushi
Eh?
cha madawa.
Kifurushi cha madawa. Na wewe mtaalamu wa kwenda minadani.
Ndio.
Mlikuwa mnaweza kubadilisha bidhaa kwa bidhaa zingine.
Ndio.
Vitenge kwa maturubai.
Ndio.
Unasema kuna mtu mmoja alikuwa hajauza siku moja, ilikuwa ile story, hebu ilikuwa mlikuwa mnadhani mnauza, jamaa hajauza, alafu baadaye anasema haya majembe shilingi ngapi? Kumbe
Kumbe ni nguo.
ilikuwaje?
Yaani ilikuwa ni hivi. Tumepanga naye jirani hapa na anauza nguo na unauza nguo. Sasa mteja akatokea kwake anauliza, majembe shilingi ngapi? Yule jamaa akabaki anashangaa. Imekuwa majembe tena nguo.
Wewe kipindi umekuja hapa, kilichokuleta hapa yaani nini kilikuvuta kuja GMCL?
Mimi yaani ni kwamba yani vile vitu vilifika kipindi ambacho yani nilikuwa nataka damu.
Vilikuwa vinataka damu.
Ndio.
Macho.
Ile nafika tu nyumbani usiku nikashangaa umekuja. Sikufahamu hapo vizuri na sijawahi kusali yani. Kuja.
Hujawahi, yaani tumekutana tu macho hivi. Angalia sababu hiyo ilivyo.
Vile vitu vikaanza kukimbia. Nakimbia, vinakimbia yani kama panya walikuwa wengi sana, wanakimbia kutoka kwenye kifurushi kile. Wanaondoka. Sasa baadaye
Yaani hapa kweli bwana. Wewe ulikuja kumwangalia mgonjwa hapa.
ndio.
Alikuwa anaombewa.
Ndio.
Mungu sio nani? Unakutana wapi?
Nikakutana hapo uwanjani wanapopaki magari hapo. Kutana macho ana kwa ana.
Nikamwangalia.
Kaniangalia, uligeuka kabisa kaniangalia hivi. Sasa nikashangaa mbona mtu ananiangalia nini?
Alafu kujua kama nini au
Sikujua kama ni wewe. Sasa baadaye ikabidi nianze kuwauliza dadangu, kaanza kumuuliza huyu ni nani? Akasema huyu ndo Mpanji mwenyewe.
ameniangalia.
Mbona kama mdogo hivi?
Wewe piga mahesabu, hiyo ni mwaka juzi. Mwaka huu niko hivi, mwaka juzi niko hivi.
Nilijiuliza maswali mengi,
Nilikuwa kihandsome fulani hivi. Naona kiambiki pale naangalia.
nikasema mbona mdogo? Mbona jina kubwa afu mdogo?
Mbona
Jina kubwa afu mdogo, anasikika kweli kwenye redio. Anafanya vitu vya ajabu, afu mwenyewe mdogo. Nikamwambia, ndio hivyo watu wengi wanapokea hapo wanapona. Nikasema ah. Narudi nyumbani kufika ndo nimelala nikakuta umekuja. Sasa nikajikuta yani usiku ule ule mimi nguvu zimeniishia. Nguvu kuangalia vile vitu kugusagusa havipo kabisa. Yote vimekimbia. Kwa hiyo vile vitu wakati navileta hapa, wakati huo vimeshaondoka. Nilikuja tu kwa photo.
kule vimesha tandikwa kule.
Vilikuja kama photocopy tu, lakini original vyote yani vimeshapotea shatoka. Lakini kama vingekuwa bado vipo nisingeweza kuvibeba kwa sababu vingenikataza.
Vikokataza.
Vingenikataza nisingeweza.
Kweli?
Ila kwa sababu vilikuwa vishatoka hadi vimekimbia. Yaani nilipokuja navyo pale ilikuwa ni photocopy. Ilikuwa yaani vishakimbia vyote. Nimekuja tu na vifurushi.
Sasa zoezi la kutaka damu kwanza, kabla ya damu ulikuwa na masharti gani? Ulikuwa na masharti. Sasa ulikuwa maini, sijui maini
Yaani unakula maini. Ilikuwa ni kula maini kila baada ya mwezi.
mabichi.
Maini yani ambayo yametoka ng'ombe aliyetoka kuchinjwa leo leo. Unachukua maini yenye damu au unachanganya vya kuchanganya ndio unatumia kwa ajili ya